Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali. Hakaman.
Hakaman.
Upo man?
Nipo man.
Sasa Hakaman, leo tuna kitu kinaitwa Russian Nuclear Anti-Satellite Weapon.
Weapon.
Yaani satellite ya nuclear ya Urusi. Kwa hiyo leo tuangazie satellite ya nuclear ya Urusi.
Bwana we.
Hii ni silaha mpya ya Urusi. Ni satellite mpya ya Urusi.
Iliyozinduliwa.
Haijazinduliwa. Iko inaandaliwa. Inataka kuzinduliwa hivi karibuni. Sasa Marekani wakapata taarifa zake mapema. Wakaanza kuhangaika. Kwa sababu naona ni kitu cha hatari. Sasa katika kuhangaika kwake ndo na sisi kina Hakaman tukawa tumepata habari hizo. Iyo bwana, satellite ya nyuklia ya Urusi ni satellite kwanza kama satellite nyingine, lakini yenyewe ni ya kinyuklia.
Ya kinyuklia.
Ni satellite ya nyuklia inayotumika kuharibu au kushambulia satellite nyingine
Huko angani.
Huko angani.
Bwana we.
Yenyewe kazi yake ni kuharibu na kushambulia kazi za satellite nyingine zote. Unasikia? Sasa hiyo satellite ya Urusi ya kinyuklia inatumika kushambulia satellite husika kwa kutumia makombora. Yaani ikishalenga satellite ambayo haitaki, inaifyatulia makombora.
Choma moto huko angani.
Sasa hii ya Bwana Putin yenyewe inafyatua makombora ya nyuklia. Unaona? Au inatuma satellite nyingine iende kugongana na ile satellite iharibu. Au inatumia mashambulizi yasiyotumia nguvu sana, kama vile sumaku umeme. Kwa Kiingereza tunasema electromagnetic radiations. Au inatuma laser iende kuharibu mfumo wa satellite husika,
Iunguze.
Iunguze. Au inatumia kitu kinaitwa cyber attacks, mashambulizi ya mtandaoni. Kwa sababu ule nao ni mtandao. Kwa hiyo inaifanyia mashambulizi ya mtandaoni na kuiharibu. Hiyo sasa ndo anti-satellite, yani kitu kinachoharibu satellite nyingine.
Anti-satellite.
Kinacho neutralize satellite nyingine.
Kuifanya iwe off inyang'anye mamlaka.
Inyang'anye mamlaka.
Ndugu yangu.
Naam.
Sasa shule zimezidiana.
Shule zimezidiana.
Sasa Mwamerika hapa arudi shuleni kidogo.
Arudi shuleni. Sasa hii satellite ya Urusi tumesema ni ya nyuklia. Hii inamaanisha kuwa Urusi sasa inatishia satellite za mataifa yote duniani. Yaani ikitaka izifyatue huko angani inafyatua zote.
Inafyatua zote.
Unasikia? Lakini tunajua kwamba Urusi sio ya tabia hizo. Sasa jambo hili limeifanya Marekani na washirika wake waanze kuhangaika usiku na mchana. Wanajua satellite zao ndo zinaweza zikalengwa muda wowote ule.
Wakakosa mawasiliano.
Wakakosa mawasiliano.
Na kuona.
Wako hatarini.
Nchi kavu na angani. Unaona? Yaani satellite za Marekani zote na washirika wake ziko hatarini. Kwa
Lakini tayari nishawaambia pale awali kwamba yeye atashambulia satellite. Sawa.
alishawaambia hawakumuelewa.
Sasa kama kumuelewa, ina maana huu mzigo upo siku nyingi, ila leo ndo anataka kutoa kwenye kapu.
Yeye alishaanza matengenezo. Nafikiri ilikuwa mwaka juzi kipindi anatoa taarifa hizo.
Ilikuwa 2000 na ngapi?
Kama
22, 21.
22.
22.
Yeah. Kwamba yeye atashambulia satellite huko angani. Lakini hawakumuelewa. Kumbe alikuwa kazini bana. Sasa ndo wanazinduka. Kwa hiyo wanahangaika kupata namna ya kuizuia Urusi haraka iwezekanavyo.
Sasa wataweza?
Sasa ndo hapo akija kufikia hatua aliyopo, hii ameshafika hatua nyingine.
Anasema hilo moja, kumbe kuna mwingine mzigo unaozidi huo.
Kumbe kuna mzigo mwingine.
Ndio kawaida ya Putin.
Ndo kama
Hawezi kukwambia, akisema jambo moja, unajua kuna linalozidi hilo.
kuna linalozidi.
Wewe ukipambana na hili, kumbe hili siwezi.
Hili ni jiwe linakuja. Walikuwa bado wanahangaika na Zircon missile.
Ziliko
Zircon hypersonic missile, kombora la hypersonic hilo bado wanahangaika nalo.
mpaka sasa hivi.
Mara unaletwa mzigo unaitwa anti-satellite nuclear.
Sasa huyu binadamu wamwache, waache kumchokonoa, atawaletea shida.
Unaona?
Ina maana akipiga satellite, ina maana hawatafanya kazi yoyote ya kivita hapo.
Kwa sababu yani satellite ndo kila kitu. Ndo zinawapa taarifa nyingi mno. Ndo zinagundua maadui wako wapi. Ndo zinachagua huyu fulani, generali fulani yuko sehemu fulani, twende tumpige, tumuue. Majeshi fulani yamejipangaje, zote ni satellite. Mawasiliano haya tunayofanya yote ni satellite. Sasa jamaa anasema mimi muda wote mtu akinivuruga nazifyatua.
Na wanamvuruga kweli.
Anamvuruga kweli. Bana, hiyo ndo nuclear anti-satellite weapon mpya ya Urusi. Itazinduliwa hivi punde.
Hapa
Unaona?
hapana, lazima awarashi.
Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.